Majeruhi wa ajali ya boti ya Sea Falcon iliyozama ziwa Victoria ikitokea Mwanza kuelekea kisiwa cha Goziba wilayani Muleba wamesema ajali hiyo ilitokea majira ya saa 12 jioni. Hivyo boti hiyo ilianza kujaa maji huku abiria wakipatwa na hofu na juhudi za kujinasua zikiwa ngumu kutokana na hali ya dharura. Pamoja na kuokolewa, majeruhi hao wamesema wamepoteza mali zao ikiwemo fedha pamoja na bidhaa walizokuwa wamezibeba wakati wapo safarini, huku wakisema hadi sasa hawajapata taarifa yoyote kuhusiana na mali zao. Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya Sekou Toure mkoa wa Mwanza, Dr. Bahati Msaki amesema walipokea majeruhi 28 pamoja na mwili mmoja wa mtoto wa kiume usiku wa Septemba 25, huku akiongeza majeruhi waliowapokea 22 wanamume na 6 walikuwa ni wanawake.
Kwa majina naitwa Lucia Maige Kubagwa, mimi mkazi wa Nyarugusu Torogo. Yaani katika safari yetu ni jana tumefika pale Kirumba pale darajani, tukawa tumeachwa na usafiri ambao ulikuwa unaenda Goziba. Mimi ni mfanyabiashara. Baada ya kufika pale tukakuta ule usafiri umeondoka, tukakuta ile boti ipo. Wakatuambia hata hii inaondoka inaenda Goziba, lakini ilikuwa ni boti inayobeba mizigo. Ilibidi tuondoke saa 12. Tumeondoka kidogo pale darajani, tumekimbia kama masaa mawili tu. Basi ile boti ikaanza kuonyesha dalili ya maji, ikawa inaingiliwa na maji. Walivyotuambia kwamba tunaona kuna maji yanaingia, tukawaambia sasa si mtakuwa mnayapunguza mnayachota. Basi wakasema tunaona yanazidi. Tukawaambia kwamba mturudishe tu kule, mturudishe kule darajani kabla haijapata hata ajali. Wakasema kwamba amna, tujikaze tu, tujikaze tu kidogo, ina maana tutakuwa tunayaokoa kidogo kidogo. Lakini baada ya hapo mabadiliko yakawa makubwa sana. Yaani maji yalijaa ghafla, wakashindwa hata wenyewe wayafanyeje. Yaani kwenye saa 4 au saa 5 hivi ndo tukaanza kuokolewa, maji yamejaa. Tukaona yani tumefunikwa tu kabisa, lile limtumbwi likawa limeshapasuka, ina maana ile boti sasa ikawa imeshapasuka. Hatukupata ujanja wowote, tukaanza kupiga makelele, jamani mtuokoe, tunakufa, tunakufa, hatuoni watu na tuko mbali sana, ni katikati kabisa ya maji. Tulipiga kelele, hatimaye sasa ndo tukawa tumepata ujanja wa kuwa tunamwaga yale mafuta ili kujisaidia yale mapipa ya mafuta ya petroli. Basi hayo ndio yalitusukuma hivyo, tunazama, tunaibuka, tuna hayo madumu ya petroli, hayo mapipa hayo. Sasa wakasema kwamba jamani, kuna watu watakuja kuwaokoa, kuna mtumbwi unakuja kuwaokoa huko, kuna nani fiber itakuja, lakini ile fiber hatukuiona. Wakawa wamekuja wale wenye mitumbwi midogo ile ya kusoza ile, ndio iliyotusaidia, wakatuokoa, wakatuleta. Lakini baadhi ya hapo hata wengine hawajaonekana mpaka sasa hivi. Yaani hata sikumbuki kwamba tulikuwa wangapi, tunazidi kama kwenye 40 tunazidi.
Mimi naitwa Norris Mwene Mwamahonje. Mimi ni miongoni mwa watu waliopata ajali ya boti. Tumezama kwenye maji na tumebahatika kuokolewa, na wengine wamefariki akiwemo shemeji yangu, na wengine watoto na watu wazima wamefariki, hawajapatikana. Tukio zima lilivyokuwa, tulitokea Kirumba, tulikuwa tunaelekea kisiwa cha Goziba. Tumetoka, kabla tujaondoka, kwanza ile boti ilikuwa inavuja maji sana. Shemeji yangu ambaye ameondoka mpaka sasa hivi hajaonekana, nilimuuliza, shemeji, mbona ili boti inatoa maji, inaingiza maji sana? Shemeji yangu yeye akasema ili boti limekaa nchi kavu muda mrefu, ndio maana maji yanaingia, lakini yatatulia. Shemeji yangu akanihimiza, akaniambia, shemeji, chukua dumu, hilo dumu la petroli, mwaga hiyo petroli, mwaga kwenye maji, alafu funike hilo dumu ili likusaidie. Sasa hivi tumeshazama, hatuchukui dakika 5. Na kweli alivyosema hivyo, hatukuchukua dakika 5. Alivyosema hivyo, nikapiga simu Dar es Salaam, Nikapigia ndugu zangu, nikapiga Makambako kwenye ofisi zangu, napiga wafanyakazi, nikampigia na shemeji na dada yangu ambaye ni mke wa shemeji. Nikamwambia dada, hapa tumezama, tunaomba wote mfanye maombi huko, Mungu aweze kutunusuru na hili janga. Yaani sijamaliza kuongea na dada yangu, tulibaki tunaelea wote juu ya maji. Lakini shemeji yangu yeye ndiye alikuwa kwanza kuchukua ile dumu, lakini nashangaa mpaka sasa hivi shemeji yangu haonekani. Kwa kweli inaniumiza sana. Mimi niling'ang'ania ile dumu, wimbi likawa inakuja, yale madumu ya mafuta yalikuwa ni makubwa, madramu yakawa yanatupiga usoni, yanatupiga kichwani. Waliovumilia ndio tumeweza kupona, lakini wengine hawajaweza kupona. Ajali imetokea kuanzia saa 12:30. Mimi ambaye ni wa kwanza kuokolewa, tulikuwa wawili. Nimeokolewa ilikuwa saa 3:30, lakini wengine wameokolewa kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Nilivyofika nchi kavu, aliyeniokoa ni vijana hawa ambao wanatembeza mitumbwi midogo midogo sana, wanavua samaki kwa kutumia kokoro. Nilivyo alilia ndo wakanibeba. Waliotuokoa ni hawa wavuvi wadogo wadogo ndio waliotuokoa. Nimepoteza milioni 8. Nilikuwa nimeweka kwenye begi, nilikuwa naenda kununua dagaa, milioni 8 zimepotea. Yupo mama mwingine amepoteza milioni 11. Alikuwa amebeba begi, aliona begi ni zito akaliachia. Mmoja aliweza kupotea, alikuwa jirani yangu, alikuwa ameshika dumu, akasema mimi nimeshazidiwa, akaliachia dumu, ndio kupotea kwake. Lakini mimi aliyokuja nikawa nimeshikilia hivi dumu, nimeangalia juu, nilishiwa nguvu, akaja yule baharia akanigeuza, nikalialia dumu, nikalia hapa kwa kifua, pale ndio nilipo weza kustahimili, nikapata nguvu. Nimekaa muda mrefu, lakini mwenyewe nimeondoka nikiwa hoi.
Siku ya jana tarehe 25 mwezi wa 9 2024 saa 4 usiku tulipokea majeruhi waliotoka kwenye ajali ya boti iliyotokea Ziwa Victoria. Majeruhi hao walikuwa 28. Kati ya 28, 22 walikuwa wanaume na 6 walikuwa wanawake. Kwa hiyo tuliwapokea wakapata huduma vizuri na 14 waliruhusiwa, walikuwa na maumivu na majeraha madogo madogo. Lakini 14 tuliwalaza na wapo wodini wanaendelea kupata huduma, lakini hali zao sio mbaya. Kati ya waliolazwa au 14, 8 ni wanaume na 6 ni wanawake. Pia tulipokea maiti ya mtoto mmoja wa kiume ambaye ana umri wa miaka 6, anaitwa Halidi Rajabu.